Unajua, mimi niliisoma dira ya 2025. Ina mambo mazuri sana, lakini sasa kitu nilichokiona, Shedrack, kwenye dira ya 2025 ni kundi dogo sana la watu ndio lilikuwa linaishika, linaijua. Mimi nimefanya kazi kwenye media miaka yote hii na kuhakikishia, naweza nikakuletea hapa waandishi nikakwambia huyu haijui dira ya 2025.
Wewe ulipata kandarasi ya kuichora au?
Sikuichora kwa sababu tu ya nilikuwa na kuna vitu navipekua, nikajikuta nalazimika kuisoma.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo ina mambo mengi sana mazuri, lakini sasa kitu ambacho ningewaomba tume ya mipango ni kuhakikisha hii kitu, Shedrack, inafika kwa watu, watu waijue, kwa sababu hii kitu haifanywi na Mheshimiwa Kitila Mkumbo na Rais Samia peke yao.
Waijue.
Kwa sababu kumbuka, Shedrack, hii plan ni miaka 25. Sawa. Katika hali ya kawaida Kitila anaweza akaondoka, si ndio?
Yes.
Mheshimiwa Rais Samia itafika wakati wake ataondoka, kwa sababu hii sio yes, yani hii ni ya nchi.
Ataondoka. Yaani hawa jamaa wameandaa document ambayo in 5 to 10 years wanaopaswa kuitekeleza watakuwa ni watu wengine kabisa.
Ni watu wengine kabisa.
Na tena kuna madogo sasa hivi wako pengine hata mashuleni.
Yes, ndio ambao wakifika by 2050 watakuwa na miaka 30, 32, watakwenda, yani wao watakwenda kuiishi.
Ndio watakao kuja kuipima.
Sasa watu wanaokwenda kuiishi na watu ambao sasa hivi ndio wako kwenye watu kama sisi, mimi na wewe na watu wengine ambao KP Motors manake ina contribute kwenye dira ya 2050 tunafanya, lakini watoto wetu, mimi na wewe Shedrack, ambao leo wana mwaka mmoja, miaka 2, miaka 3, miaka 5, wanatakiwa kwenda kuyaishi maisha ya hii dira. Kwa hiyo manake ni kwamba akiwa shule ya msingi anatakiwa ajue aimbe dira 2050.